Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki. Naomba leo nikuambie ukweli mchungu, tunauita ukweli mchungu. Mara nyingi tumejikuta kwenye maumivu, mara nyingi tumelia, mara nyingi tumefuta machozi na vitambaa vyetu vimeloa. Mara nyingi tumelia kwa sauti na tumeona tamani wengine walie pamoja na sisi. Tumelaumu, tumefanya vingi, tumeona wengine ni wachawi, tumefikiri wao ndio sababu ya sisi kupata shida. Lakini naomba nikwambie, ziko mara nyingi sana umelia na kuumia, umetoa chozi na kamasi na umejuta, lakini ulichosahau ni kwamba kwa nafasi kubwa na kwa asilimia kubwa umesababisha mwenyewe maumivu hayo. Naomba nirudie, ziko nyakati nyingine umelia na nyakati nyingine umejuta na ukasahau ya kwamba umesababisha wewe maumivu hayo. Sasa usipokubali kwamba wewe umesababisha, ni rahisi sana kulaumu watu wengine. Makosa mengi tunayofanya kwenye maisha yetu, japo yako ambayo tunasababishiwa na kweli hatukusimama katika nafasi ya kuwa mchango kwa yale makosa kwa namna moja au nyingine, lakini naomba nikwambie, viko vingi ambavyo tumejikuta tumetumbukia, tuliingizwa huko na vinywa vyetu, tuliingizwa huko na midomo yetu, tuliingizwa huko na uhuru wetu wa kuchagua aina ya marafiki fulani ambao yamkini hata tulionywa. Uliwahi kuonywa kuwepo kwenye hayo mahusiano, ukawaambiwa angalia, huyu mtu tunamjua, hebu chunguza kwa makini, hebu subiri, usifanye maamuzi ya kasi. Ukaona kama vile hawakupendi na wanakutakia shobo katika maisha yako. Unaona kama vile hawapendi mahusiano yako na mapenzi yako, hebu mtu wache. Leo unalia, leo unafuta kamasi mpaka kwenye jicho, leo unataka watu walie na wewe wakutoe uliko. Lakini kumbuka, ulijua ya kwamba uliambiwa na ukaona kabisa waliokuambia hawana maana. Naomba nikwambie, asilimia kubwa ya matatizo tunayojikuta tumo tumejitakia. Sasa kama unataka kubadilika au kubadilisha hiyo hali, kubali kwanza ya kwamba ulihusika, then anzia hapo kutafuta mabadiliko. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.